Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Hebu wakati naendelea kuendelea kumzungumzia Chama, angalia mechi ya mwisho ambayo amecheza RS Berkane. Google.
Niangalie mechi ya mwisho
Ambayo RS Berkane amecheza, nipe matokeo.
ambao walicheza ilikuwa tarehe 29 mwezi Desemba. RS Berkane walicheza na timu inaitwa Yusufia Berechid na ndio hiyo hiyo, si Kiarabu hiki unaona bwana.
Bereshid.
Walipata ushindi wa mabao 4-1.
Assist za Chama zipo hapa kama tatu hivi.
Ngoja nizitafute, nazitafuta hapa.
Zitafute.
Assist mbona mimi naiona moja tu hapa.
Katoa assist moja.
Ndio mimi naiona moja. Wewe umeziona tatu?
Man of the match.
Alikuwa man of the match eh? Kwa hiyo assist yake
Kwa hiyo assist yake.
Assist inaweza kuwa ni moja lakini kiwango sio ndio kinakufanya uwe man of the match.
Kiwango kilikuwa kikubwa sana.
ndio.
Kwa sababu unaweza ukawa uchezi vizuri mpira ukaja ukatoa pasi moja mtu akafunga goli ukawa umetoa assist.
Na kwa faida tu katika hayo magoli 4 ambayo amefunga RS Berkane, Tuisila Kisinda kafunga moja.
Yes.
Ndio.
Yes.
Tuendelee.
Kimsingi
Ujambo lakini
Niko vizuri.
wanasema katika hii mechi Chama ndo alikuwa anawaaga. Umeona? Alicheza mpira mkubwa sana mpaka ikafikia hatua wale matajiri, kwa sababu tayari deal ilishafika kwenye hatua nzuri, wakashindwa kuibadilisha. Lakini ilikuwa mchezo ambao aliperform kwenye kiwango cha juu kuliko michezo yote ambayo ameingia tangu ameingia kwenye kikosi kile cha RS Berkane.
Sawa sawa.
Yaani ilikuwa yule Chama wa Simba labda ambaye tunafahamu ndio akakiwasha pale.
Ndo akakiwasha pale kwa kiwango kile.
Clatous Chota Chama, na alianza akamaliza dakika zote.
Tunapongeza kwa hilo.
Ya, sasa kimsingi kurejea Chama Simba kuna faida pande zote mbili, kwa maana faida ya Simba na faida ya kwake yeye mwenyewe Chama. Faida ya kwake yeye mwenyewe Chama manake amerudi katika taifa ambalo alikuwa amepita, mazingira yake anafahamu na aliperform kwenye kiwango cha juu, na pengine ndio kiwango ambacho hakuwahi kuperform.
Ndio.
Yani ndio timu ambayo imemng'arisha zaidi ya zote katika kari yake ya mpira.
Zaidi katika karia yake ya soka ya.
Kwa hiyo alitoka kwenda kutafuta maisha sehemu nyingine, lakini kule tangu amefika anaona kweli mazingira sio rafiki, akaamua kurudi tena sehemu nyingine.
Sio rafiki.
Ikumbuka kwamba Chama ni pro. Sasa Chama angerudi Zambia tungesema kafeli kwa sababu amerudi nyumbani, kwa sababu ni muda wake kucheza alafu amerudi nyumbani. Lakini bado amerudi katika taifa jingine. Yaani manake ametoka nje Zambia, yuko Simba ambayo ni Tanzania, ameenda Morocco, Morocco mambo hayajaenda vizuri, amerudi. Na hiyo ni swala la kawaida tu mchezaji kutokufanya vizuri katika eneo fulani. Leo hii Lionel Messi mpaka sasa hivi bado hajashawishi umma, hajashawishi dunia akiwa na PSG.
Ndio. Hata mimi kabisa kabisa.
yani kama hayupo kule.
Kama hayupo. Lakini ndo bingwa wa Ballon d'Or huyo. Na uwezi kusema kwa sio mchezaji hatari, hakuna atakayekuelewa Lionel Messi. Kwa hiyo Chama na yeye kwa sababu mbalimbali, ingawaje sababu kubwa inatajwa hiyo mazingira, kwa sababu mbalimbali itakavyokuwa, yeye binafsi kama mchezaji ameona kuendelea kusalia kule haiwezekani.
Mazingira ya.
Ameamua kulinda kipaji chake kwa kurudi tena ya nyumbani, kwa maana ya Tanzania, sehemu ambayo kwake kama nyumbani.
Ndio.
Ya, kwa hiyo amerejea tena hapa.
Na wamefanya hivyo wachezaji wengi. Tumeona Emmanuel Okwi alienda akarudi akakiwasha kweli kweli hapa tena.
Yeah. Ya, Messi Tambwe, amesikiza
Hamisi Tambwe sasa hivi yuko Hamisi Kiza,
Makambo,
Eritrea Makambo, tumeona wanakwenda wanarudi sehemu ambayo waling'ara sana na wanaendelea na karia yao. Sasa swala la kukliki tena, maanake baada ya kurudi kidogo pia unahitaji game time hata hivyo.
Yes.
Kwa mfano kama
Yes, ila utofauti kwa mfano kama kesi ya Makambo. Makambo alienda Horoya misimu miwili, lakini kule Horoya alikuwa apata nafasi ya mara kwa mara. Muda ambao Chama kaondoka ni muda mfupi. Umeelewa?
Ndio.
Yaani muda mfupi sana ameenda Morocco, amerudi. Yaani ni ngumu kwa Chama kusema atakuwa ameshuka kidogo kiwango chake kwa kulinganisha kwamba ametoka kwa muda huu ambao ametoka. Yaani kwa sababu ametoka ndani ya interval muda mfupi and still amecheza mchezo wa mwisho hapa, maana yake huyu mtu yuko fit. Ndio maana RS Berkane wakamtumia, maana yake kule alikuwa akae tu nje moja kwa moja. Alikuwa anatokea benchi anaingia, zipo baadhi ya mechi chache alikuwa anaanza pia.
Ndio.
Tunafahamu Miongoni mwa mataifa ambayo yanahusudu sana fitness, pengine Chama kashindwa kwa ajili ya hilo pia inachangia ni
Inachagiza ya
Morocco.
mataifa yale Morocco, Tunisia. Yaani hayo mataifa mawili ni fitness level yako iwe juu ili ucheze mpira, otherwise ucheze.
Na ndio mataifa yanayoongoza Afrika kwa kuwa na center za fitness
Otherwise ucheze.
Yes.
bora kuliko
Yeah.
Sasa kuhusu Chama, tusubiri aingie uwanjani.
maeneo mengine.
Kumjaji sasa hivi itakuwa sio sawa. Maanake ukimjaji sasa hivi unaweza ukatoa maelezo tofauti na uhalisia uliopo. Tusubiri, amesharudi, tusubiri aingie uwanjani, acheze, tumuone mechi yake ya kwanza, ya pili, ya tatu, halafu tunaweza tukazungumza lolote lile. Na wewe msikilizaji tunakusihi pia usianze kuzungumza sasa hivi, bado ni mapema sana. Msubiri kwanza tuone mechi zake mbili tatu hivi. Baada ya hapo unaweza ukatoa comment zako kwamba Chama bwana ndo yule yule, Chama amebadilika, Chama sijui nini. Yote hayo utayafanya hapo baadaye, lakini kwa sasa kuwa na subira, tumsikilizie mwamba, tumuombee kila laheri. Kusema ukweli, amerudi tena kubadilisha mazingira, ingawa aliyazoea haya pia, lakini kidogo kwa kipindi ambacho hakuwepo amebadilisha kidogo. Kwa hiyo tumsubiri subiri acheze, alafu baadaye ndo tutoe comment zetu.